Dharau, kejeli na matusi waliokuwa wakiyapata mapayonea kwa muda mrefu sasa, zaidi ya miaka 5, huu huenda ndio mwisho wa dharau, kejeli na matusi hayo. Sasa wanaenda kuitwa waheshimiwa na wengine wataitwa mabosi. Watakaowaita mabosi ni wale waliodharau, waliowatusi na wengine wakawaambia, chimbeni nyinyi, mkipata mtakuja kututuma. Na mtatumwa kweli kweli, yani kama punda na makofi juu, mara pap. Nipeleke haraka, kikao karibu kitaanza. Mara hii nitakukata mshahara, umenichelewesha kweli kweli. Bosi, naomba unisamehe. Tena huenda huyo unayemwita bosi ni mtoto mdogo sana. Ama kweli umaskini sio mzuri. Chukua hatua sasa, maana bado hujachelewa, ili hayo yote yasije yakakukuta nawe uje uitwe bosi. Tena ufanye haraka sana, maana dashboard ya Pi Network leo hii tarehe 12 imeng'ara, imependeza kuliko siku zote ambazo zimepita. Kifupi, dashboard ya leo ilikuwa inasema hivi: waanzilishi, mtandao wazi utazinduliwa saa 2 asubuhi UTC mnamo Februari 20, 2025, pamoja na mamilioni ya waanzilishi walioidhinishwa na KYC na mfumo ikolojia unaostawi unaoendeshwa na huduma. Open Network inapanua fursa zinazopatikana ambayo inaruhusu pioneer kuunganisha Pi na mifumo ya nje kwa matumizi katika programu za ulimwengu halisi kama hapo awali. Hongera kwa jamii nzima kwa juhudi za pamoja na kazi katika kipindi cha miaka 6 ambayo imetuongoza hadi sasa. Soma tangazo rasmi la Open Network kwa maelezo zaidi. Mimi ninakusihi usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare kwa wengine. Ni Isaac Juma wa Dishi Media. Asante sana.